Tumekuja kwa Mungu aliye mkuu.
We've come to the Lord who has all the power.
Tumekuja kwa Baba aliyetuumba.
We have come to the Father who is our creator.
Sisi ni uzao wa huo ufalme,
We are an offspring of his kingdom,
tena huo ufalme ulio juu ya falme za dunia,
a kingdom that's above all the kingdoms of this world.
na huu ufalme wa Mungu aliye hai.
And it's the kingdom of the Lord who's alive.
Tumekuja mbele za Mungu, mwamba wa wokovu wetu.
We've come before the Lord who is the stronghold of our faith.
Tumekuja kwa yule atupae kila tunachohitaji.
We've come to the one who gives us.
Kila kitu tunachokitaka tunakipata kwake.
We've come to the one who gives us all that we need.
Yeye ndiye aliyetuumba.
He is our creator.
Sisi ni kazi ya mikono yake.
We are the work of his hands.
Hakuna jambo hawezi lifanya maishani mwetu, maana sisi tumetokana na yeye, sisi tumetengenezwa na yeye.
There is nothing that he can't do in our lives because we are all his. We've been made by him morning.
Tumemkimbilia sasa kwa sababu yeye ni Mungu kwetu.
We've run to him now because he is our Lord.
Anamwambia Moses, waambie Israeli, mimi ni Jehova, mimi ni zaidi ya idols zote, mimi ni zaidi ya sanamu zote, mimi ni zaidi ya miungu yote, hata ni zaidi ya huyo Farao.
And he told Moses to tell the Israelites, I am Jehovah. I'm more than all the idols. I'm above all the other gods. I'm more than the Pharaoh.
Waambie ninayo njia ya kuwapeleka katika nchi yao.
Tell them I have the way to take you to the great.
Waambie umefika wakati wa kuwa katika nchi yao. Waambie umefika wakati wa kutoka katika utumwa. Ahadi hiyo inatimia tena siku ya leo kwako.
That promise is come to pass today.
Ahadi hii inatimia tena kwenye maisha yako.
That promise coming to pass in your life.
Inua sauti, mwambie Bwana, Baba, nimekuja kwako uliyeniumba.
Lift your voice and tell the Lord that I've come to you who is my creator.
Baba, nimekuja kukutana na wewe.
I've come to meet you.
Baba, nimekuja kukutana na wewe.
I've come to meet you.
Nimekuja kama nilivyo.
I've come the way I am,
Nimekuja na magonjwa yangu.
without looking at my diseases, with my weakness.
Nimekuja na udhaifu wangu. Nimekuja na shida zangu.
I've come with my troubles.
Nimekuja na mateso yangu.
I've come with all my troubles.
Nimekuja kupumzika kwako.
I've come to get rest.
E Bwana, nimekuja. Inua sauti yako na uombe sasa.
Father, I've come. Lift your voice and pray now.
Kiri na utangaze mbele ya Bwana.
And tell the Lord,
Tambua ya kuwa ukiweza kuinua sauti mbele za Bwana, hautashindwa kunyanyua sauti mbele ya mtu yeyote duniani.
you should realize that if you lift your voice before the Lord, you will not fail to lift your voice before anybody of this world.
Ukiweza kulia mbele za Bwana, utaweza cheka mbele ya mtu yeyote duniani.
If you can cry before the Lord, you can laugh before anybody of this world.
Usione aibu kujimimina mbele za Bwana. Mwambie huu ni uhitaji wangu asubuhi ya leo.
Tell him that this is my need this morning.
Kila mmoja unaweza inua sauti mahali hapa.
Lift your voice in this place.
Mwana wa Mungu, umekuja kwa baba yako.
You've come to your Father.
Yeye ni Mungu akupae.
He's the Lord who gives us.
Yeye ni Mungu akupae, na yuko hapa kukupa sasa.
He's the provider. And he's here to provide now.
Inua sauti yako, mwambie kile unachoamini juu yake.
Lift your voice now
Mwambie Bwana, ninakuamini, ndiyo maana nimekuja.
and tell him what you believe about him. Tell him, I believe because that's why I have come.
Ramasakata ramana mana mana. Father, I pray.
Hallelujah. Baba, ninaomba.
Sheketere mahando rimaya mana mana. I declare, I decrease. Shere mahando romosekete. Ninakiri na kutangaza,
I decree that
wewe ni Mungu uliye mkuu.
you are a great God.
Wewe haushindwi na chochote kwenye maisha yangu, haushindwi.
There is nothing that's impossible before you. In my life, there's nothing that's impossible.
Kwa wale wanaokuamini haushindwi. Ndiyo maana nimekuja mbele zako.
That's why I've come before you.
Huu ni mkutano wa kimungu,
This is a godly meeting.
divine encounter. Huu ni mkutano wa kimungu.
This is a divine encounter with God.
Mungu anataka kukutana na wewe.
God wants to meet with you today.
Mungu anataka kuachilia roho wake juu yako.
God wants to release his spirit upon you today.
Kama dunia inavyotegemea roho za kipepo, roho za ulevi, roho za uzinzi, roho za utajiri, roho za kila namna wanavyozitegemea duniani, sisi tunamtegemea roho wa Bwana.
The way the world depends on other satanic powers, all types of spirits that the world depends on. We depend on the Spirit of the Lord.
Nataka uelewe asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako.
I want you to understand this morning, the Holy Spirit is here before you.
Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako.
The Holy Spirit is here for you.
Yesu anasema anakuja kukupa nguvu, bila kujali hali unayoipitia kwenye ndoa yako, bila kujali hali unayoipitia kazini kwako, bila kujali hali unayopitia kwenye maisha yako.
God says he's here to empower you without looking at what you're going through in your marriage, at your workplace, in your life.
Roho Bwana anapokuja juu yako, yeye ni
When the Spirit of the Lord comes Overcome everything.
Kumbuka leo ni siku ya Bwana na Mungu yuko tayari kuitimiza ahadi hii mbele zako na kuitenda katika maisha yako.
Remember, today is the Lord of the Lord. And the Lord is ready to meet this promise and to make it pass in your life.
Unaweza inua sauti yako sasa, mwambie Bwana, nimekuja, nimekuja kwenye madhabahu yako, nimekuja kama nilivyo, nikijua kwako kuna nguvu kwa njia ya Roho wako Mtakatifu.
You can lift your voice now. Tell the Lord, I've come. I've come to your altar. I've come the way I am, knowing you have the power through your Holy Spirit.
Nijaze, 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 nijaze.
Fill me, fill me, fill me, fill me, fill me, fill me, fill me.
Mungu usiyebadilika, nijaze.
The Lord who does not change, fill me.
Haya ni maombi yangu Bwana mbele zako.
That is my prayer before you, Lord.
Sisi tumekuja kukutana na wewe, sisi tumekuja kujazwa na wewe.
We've come to have a divine encounter with you. We've come to be filled by you.
Watu wako wamesimama mbele zako, tujaze nguvu zako asubuhi ya leo, tujaze nguvu zako siku ya leo.
Your people standing before you. Fill us with your power this morning. Fill us with your power today.
Tunajimimina mbele zako Bwana, tunakiri uhitaji wa nguvu zako katika maisha yetu.
We are pouring ourselves before you. We declare the need of your power in our life today.
Ukisikia kuongea kwa lugha ya Mungu, wewe ongea tu.
If you feel like speaking in tongues, go ahead.
Ukisikia kunena kwa lugha, wewe nena kwa lugha tu.
If you feel like speaking in tongues, go ahead.
Mungu anatembelea roho yako siku ya leo.
God is visiting your heart today.
Mungu anakupa ushindi kwenye udhaifu wako.
God is giving you victory in your weakness.
Mungu anakupa uzima katika mifupa yako.
He's giving you life in your bones.
Yeye ni Mungu, ni baba yako, na anafanya hivi kudhihirisha ile kazi ya msalaba.
He is the Lord our Father. He's doing this to reveal the work of the cross.
Ruhusu Roho Mtakatifu akutembelee.
Allow the Holy Spirit to visit.
Usijizuie kuomba. Wewe omba, tumia dakika moja mbili kuomba.
Do not hesitate.
Mwambie Bwana, ninaomba Roho wako Mtakatifu.
Take a few minutes to pray.
Pale kale nilipotembea duniani niliteswa na roho za dunia.
When we walk in this world, we had the powers of the world.
Sasa ninajisalimisha kwako kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu.
And now we've come to you because of your Holy Spirit.
Nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena.
Fill us again. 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 Fill us again.
Haya ni maombi yangu.
That is my prayer.
Yes. Holy Ghost, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu.
Lay Holy Ghost, lay Holy Ghost.
Moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Tawala Roho Mtakatifu, tawala Roho Mtakatifu kwenye mioyo yetu, tawala kwenye maisha yetu, tawala.
Reign, Holy Spirit. Reign in our hearts. Reign in our lives.
Tunajisalimisha kwako
We surrender ourselves unto you.
Baba, tumekuja kwako
Father, we've come to you
kwa kuwa kuna utoshelevu wetu.
because there is all the...
Asante kwa ajili ya Roho wako, Roho wa uzima, Roho wa maisha mapya aliyeachiliwa kwetu katika jina la Yesu.
And thank you because of your Holy Spirit. The Holy Spirit of life. The Holy Spirit of new life. The one who's been released unto us. In the name of Jesus.
Mtu mmoja mheshimu Mungu kwa kumpigia makofi.
Let's all give glory to God.
Mtu mmoja mheshimu Mungu kwa kumpigia makofi.
Let's give all the glory to God.
Pigia makofi kwa heshima asubuhi ya leo.
All the glory to God.
Mwambie Bwana, ninakuheshimu kwa maana wewe ni Mungu Baba usiyeshindwa, katika jina la Yesu.
Tell the Lord, I because you are God. And there's a God who is never defeated by anything. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu.
Utoshelevu wa maisha yangu nainua kwako, ninakusifu Yesu, e Bwana wangu, nakuinulia ibada yangu ninaleta kwako Yesu, ibada yangu kaipokee wewe uliye mtoshelevu wangu, unayeweza kupokea ibada ya maisha yangu. Ninakusifu Yesu wangu. Yeah. Rapakata la prasale. Ibada yangu ninaleta kwako Yesu wangu, ibada yangu nainua kwako Yesu, ninakuinua e Bwana. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima. Njooni. Ay, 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 ay. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima. Njooni kafura ini papo. Kwa utulivu unaweza ukamwambia msalaba ndio. Mahali ambapo ulipo unaweza ukainua mikono yako, mwambie tu Bwana, na uzima. Oh. Mizigo yetu yote alichukua pale msalabani. Oh. Msalaba ndio mimi ninao ule uzima. Ah.
Yetu yamebadilishwa kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, tukawekwa huru na kufunguliwa. Na ndiyo maana leo tunao ujasiri wa kulitaja jina la Yesu, wa kuinua jina la Yesu, wa kumtaja kwa ujasiri. Pepo wanaogopa wanaposikia jina hilo. Aya, ukaona lugha yangu haitoshi, ukanipa ya kwako ili tuongee vizuri, mimi na wewe kwa Roho Mtakatifu. Sasa ninanena, tunaongea kwa siri, mimi na wewe. Ukaona lugha yangu haitoshi, ukanipa ya kwako ili tuongee vizuri, mimi na wewe kwa Roho Mtakatifu. Sasa ninanena, tunaongea kwa siri, mimi na wewe. Ukaona lugha yangu haitoshi, ukanipa ya kwako. Aya, aya, kwa Roho Mtakatifu. Sasa ninanena, arapakatala bratale ra, ukaona lugha yangu haitoshi, ukanipa ya kwako ili tuongee vizuri, mimi na wewe kwa Roho
Mtakatifu, sasa ninanena, naongea kwa siri,
mimi,
mimi na wewe.
ukaona lugha yangu haitoshi,
Ukaona lugha yangu haitoshi, ukanipa ya kwako ili tuongee vizuri, mimi na wewe.
kwa Roho Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu,
Sasa ninanena mimi,
sasa ninanena, naongea kwa siri,
tunaongea kwa siri, mimi na wewe.
mimi na wewe.
Ukaona lugha yangu haitoshi,
Ukaona lugha yangu haitoshi,
ukanipa ya ili
ya kwako tuongee vizuri,
mimi kwa Roho Mtakatifu.
mimi na wewe. Kwa Roho Mtakatifu,
Sasa ninanena,
sasa ninanena, naongea kwa siri, mimi na wewe.
tunaongea. Pale ulipo tunaweza kuendelea kumwambia Bwana, kwa kweli ninakupenda Yesu, kwa sababu ulinipenda kwanza. Oh. Ramakata la brashale la broda randila la brasha kande le brosha lila rakanda la brashele la brosha. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta Mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele
zako, tutakase na utembee nasi,
tutavua
mapambo yetu,
vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta, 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 tutakase,
na utembee nasi,
tutavua mapambo yetu,
mapambo yetu,
vitu
vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Tutakase na utembee nasi, tutakase na utembee nasi kwenye ibada ya leo, tutakase na utembee nasi, tuna kiu na wewe, tutakase na utembee nasi, uliye tumaini letu, tutakase, tutakase, tutakase
na utembee nasi,
tutakase,
tutakase na utembee nasi,
tutakase,
tutakase na utembee nasi,
tutakase,
tutakase na utembee nasi,
tutakase,
tutakase na utembee nasi.
Unaweza ukamshangilia Yesu, unaweza ukamwinua Yesu, unaweza ukampa kelele za shangwe, unaweza ukamwinua Yesu zaidi. Ramanda la brasa Ramaka. Sikia, E Bwana, katika miungu yote hakuna aliye kama wewe. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya E Bwana,
Maana katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani? Come on, utukufu,
Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
uliye wakazama.
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani? Utukufu,
Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
mwenye kuogopwa, uliye, come on, wakazama,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
uinuliwe
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, ubarikiwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, ubarikiwe Yesu, wewe mwema.
Yesu. Come on, come on, come on, come on, come on. Uinuliwe Bwana Yesu, wewe mwema, ubarikiwe Bwana Yesu, yeah. Uinuliwe Yesu wangu. Come on, come on. Ubarikiwe. Come on, come on, come on, come on. Tulu. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Aya, nisikie vigelegele wewe. Twende, twende, twende. Twende wewe. Ah, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ah. Yeah. Ah, uinuliwe.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, ubarikiwe Yesu,
Uabudiwe Bwana. Uinuliwe Bwana Yesu, wewe mwema, uabudiwe Bwana. Uinuliwe Bwana Yesu, wewe mwema, ubarikiwe Bwana, yalile mwema, ubarikiwe.
wewe mwema, ubarikiwe Yesu, wewe mwema.
Ah, tunaenda namna hii, come on. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. 1, 2, 3.
Tu pamoja. Ali 1 2 3 go. Ah. Tena tena 1 2 3 go, come on. Mara ya mwisho tena tunaenda. Ali 1 2 3 go, come on. Uinuliwe Bwana Yesu, wewe
Wewe ni mwema, ubarikiwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, ubarikiwe Yesu, wewe mwema.
ubarikiwe Bwana, wewe mwema, uinuliwe Yesu wangu, wewe mwema, ubarikiwe Yesu, wewe. Listen, tunaimba wimbo wa zamani kidogo. Nimetembea kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta, nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
zunguka wewe, nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
zunguka, tafuta kila mahali, wala tujawahi kuona, hakuna tena. Nimetembea,
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
ima hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Tena tu sauti yako, mwambie Bwana pamoja, ima hakuna, yelile hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna, ima hakuna, yelile hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna, hakuna. Nimetembea, aya,
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
zunguka, zunguka, nikatafuta mimi, nimetembea, tembea,
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
zunguka, na nikatafuta kila mahali, wala sikuona wa kufanana na yeye. Ima hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna, hakuna. Ima hakuna, yelile hakuna, wala sijawahi kuona wa kufanana naye.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Mara ya mwisho, ima hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna, hakuna. Umeinuliwa zaidi ya milima, Yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa,
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini.
matendo yako umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani,
ya milima, matendo yako
matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini.
umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani,
ya milima. Unaweza ukamwambia tu Bwana, umeinuliwa zaidi, matendo yako
matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini.
umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi
ya milima.
ya milima yote duniani,
Come on, matendo yako
matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini.
tena umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi
ya Baba yetu, hatuna baba mwingine, hatuna baba mwingine ila wewe Baba, ila wewe kiongozi wetu. Rakatala bratalele rakianda la brosele. Ah, ah, Yesu, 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 pokea sifa za midomo yetu, pokea sifa za midomo yetu, pokea ibada yetu. Rakatalabra, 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 radalabro, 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 radalabro. Aya, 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 aya. Ah, Yesu, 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 ninakuinua. Yesu, ninakutukuza. Yesu, ninakubariki. Wewe uliye mwanzo wa imani yetu, wewe uliyetuumba sisi kwa ajili ya utukufu wako. Oh, yeah. Oh. Emmanuel, Emmanuel, hey, Emmanuel, oh, your name be praised. Emmanuel, Bwana, Emmanuel, oh, Emmanuel, your name be praised. Yeah, Emmanuel, Yale, Mwana.
Your name is great.
Emmanuel. Oh, your name is great. Emmanuel. Ah, oh, Emmanuel. Your name is great. Emmanuel. Come on, Emmanuel. Yeah. Come on. Yeah. Naona malaika wakitembea. Emmanuel. Emmanuel. Ah, yes, Lord. Your name is great. Emmanuel. Emmanuel. Your name. Yeah. Oh. Ah. Ah. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, Taji zetu, tunavua vyeo vyetu, tunainama kwako, uliye nguvu yetu, uliye toshelevu letu, wewe uliye tumaini letu. Rakata la brashale ramamamamamamama ramamamamamama. Yesu, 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 Yesu. Unaweza ukaanza kumtaja Yesu, unaweza ukaanza kumtaja Yesu, unaweza ukaendelea kumtaja Yesu. Rababababa, rababababa, rababababa. Wewe mtaje tu Yesu, wewe mtaje tu Yesu, wewe mtaje tu Yesu. Kakakare ramamamamama raba telebro, raba telebro, randelebra, rakianda labra, kasata labra, ramamamamama, ramamamamama, rabaka telebro, rasila lebra, rasila lebra, ramankandelebro shale, rakatelebro, ramandelebro, kayendelebra shele, rakianda labra shata, rakianda labra. Uendelea tu kulitaja jina la Yesu, uendelea tu kujimimina kwenye uwepo wa Kristo. Roho Bwana yuko, Roho Bwana yupo, Roho kazi yupo, Roho kazi yupo, Roho kazi yupo, Roho funguaye yupo, Roho funguaye yupo. Ay, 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 ay. Wala usipungukiwe kwenye uwepo huu, wala usipungukiwe kwenye uwepo huu. Aya, aya, ay, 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 ay. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunainama, tunainuka. Unapomalizia unamwambia Bwana hivi: ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu. Mwambie tu Bwana, ulisema
Ulisema naposhindwa nikuite,
hivi leo nakuita,
hivi leo nakuita nisikie.
usiende mbali nami,
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Unaposhindwa nikuite hivi leo Yesu, usiende, peke yangu. Basi unaweza ukainua kelele za shangwe kwa Yesu. Unaweza ukamshangilia zaidi na zaidi. Unaweza ukampa kelele za shangwe Yesu. Come on. Unaweza ukamwinua Yesu. Unaweza ukamwinua Yesu. Endelea tu. Endelea tu kumpa shangwe. Bado hiyo shangwe haijatosha kwa Yesu. Bado hiyo shangwe haijatosha. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Yeah. Sikia. Paza tu sauti yako ya shukrani. Yeah. Rapata.
Amen.
Amen.
Hebu kaa kwenye nafasi yako ya kipekee.
You may take your seats.
Ninajua tuna siku nzuri kabisa, wakati wa kukutana na Bwana.
I know we have a very beautiful day when we are going to meet with our God.
Tumekuwa na wakati wa kumwabudu Bwana, na tumekuwa na wakati wa kumsifu Bwana, na wakati wa kumtaka Bwana na nguvu zake.
We've had a time to worship God, and we've had a time to praise God. And now we have a time to require the Lord with all his strength.
Na Mungu anafanya hivi.
And God does this.
Yesu alinifundisha wakati mmoja,
Jesus taught me at one time
wakati nakaa katika mazingira magumu ya washirikina,
when I was staying in a demonic stronghold,
wale watu walikuwa wanafanya vituko vya kutisha
they were doing so many funny things
na walikuwa wanatisha.
and they were really threatening.
Mtu mmoja akaniambia nina hirizi napumua.
One person told me that I have something that breathes.
Mtu mmoja akaniambia ninafuga fisi.
Another one told me that he was keeping,
Mtu mmoja akaniambia ninafuga misukule.
the others were,
Wakati ninaogopa,
when I was scared of all the threatening things they were telling me, Jesus told me, I'm in your place.
Yesu akaniambia niko kwako, niko kwako.
I'm in your place.
Kama hao walivyobeba miungu, na wewe umeubeba uwepo wangu, hata usiogope.
If all those are carrying godly things, you are carrying my power. Do not be feared.
Siku ya leo unaweza ukaambukizwa imani hii ya kuwa Yesu yupo kwako.
Today, you can also get this kind of faith that Jesus is with you.
Pale kazini kwako ambako kuna viongozi wenye mahirizi yao,
In your workplace, where you have leaders who have all the things that are holding on, Jesus is with you.
na Yesu yupo kwako. Pale kwenye mtaa wako, Yesu yuko nyumbani kwako.
In your street, Jesus is in your home.
Yesu yuko kwenye biashara yako.
He is in your business.
Ni kweli wengine wana uchawi wanautumainia, sisi hatuna cha kutumainia tena zaidi ya jina la Yesu.
There are others who are holding on to witchcraft. We have nothing to hold on to but the name of the Lord.
Na nataka uwe na uhakika, kama vile unavyoogopa waabudu shetani wanapoenda Nigeria na nchi nyingine za kichawi,
And I want you to be assured, the way you fear all other people that worship the devil,
acha wakuogope unapokuwa umekuja nyumbani kwa Bwana, maana hapo unatoka na upako mpya, uwezo mpya, nguvu mpya.
they should be scared of you when you come into the house of the Lord. Because you come out with a strong force, a new power, new power.
Nisikie mtu mmoja anayesema haleluya.
I want to hear one person saying hallelujah.
Mungu hajatuacha na Mungu hajatusahau.
God has not left us, and he has not forgotten us.
Wakati wote ni Mungu wetu, na tunapokuja kukutana naye anatujaza na kutujaza na kutujaza.
Every time he's our Lord, and when we come to meet him, he fills us and fills us and fills us.
Kama kuna maeneo umeshindwa mwaka jana, kama kuna maeneo umeshindwa wiki iliyopita, Mungu amekuja kukujaza tena.
If there are places where you were unable to meet, if there are places you were defeated last week, God has come to fill you again.
Hii ndiyo kazi yake.
This is his work.
Wakati mmoja Yesu alilisha wanafunzi mikate na watu wote.
At one time, Jesus fed the disciples and other people with bread.
Watu walifikiria ni muujiza wa siku moja, na wakati mwingine akalisha mara ya pili.
People thought it was a one-time miracle. And a second time he did it again.
Watu wanabaki wanashangaa.
People were astonished.
Mungu ni Baba aliye nasi wakati wote.
Our God is a Father who is with us every time.
Kama alikuponya na corona,
If he healed you with corona, and he healed you with HIV, he will heal you with cancer, and he will heal you with every disease in your bones because you've come to worship him.
atakuponya na HIV, atakuponya na kansa, atakuponya na kila ugonjwa kwenye mifupa yako, kwa kuwa umekuja kumwabudu.
Laiti kama ukijua nguvu ya Mungu,
I wish you knew the power of the Lord,
neema iliyo ndani ya Kristo Yesu, unapokuja kanisani utakuja umejiandaa
the grace that is with Jesus Christ. When you come into church, you will come prepared to be filled, so that when you go out,
kujazwa, ili unaporudi urudi kama dude la mbinguni.
you go with a power from heaven.
Nataka nikuhakikishie, hakuna la kumshinda Yesu.
I want to assure you, there is nothing impossible for Jesus.
Hakuna la kumshinda Yesu.
There is nothing impossible with Jesus.
Hata kama ni shetani wa zamani,
Even if it's an old-time Satan,
hawezi kumshinda.
he cannot defeat Jesus.
Najua kuna watu wengi mna ushuhuda hapa, yale mambo ambayo Mungu amewatendea mwaka jana.
I know there are so many people who have testimonies. The things that the Lord did unto you last year.
Anasema ninafanya zaidi na zaidi siku ya leo.
And he says, I will do even more right now.
Na wakati huu lazima upokee nguvu.
And now, you will receive power.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Ninataka uamini kabisa ya kwamba mimi sijabeba nguvu za kukupa.
I want you to believe that I don't have the power to give you.
Hapana.
No.
Lakini uliyekuja kukutana naye anazo nguvu za kukupa.
But the one you've come to meet with, he's the one who has the power to give you.
Hata kama nisingehubiri kama unavyotaka,
Even if I'll not preach the way you want,
hata kama nisingelieleweka, lakini nataka uelewe kuna uliyekuja kukutana naye, na sio Pastor Kamgisha.
even if you'll not understand, but I want you to understand, there's somebody you've come to meet, and it's not Pastor Kamgisha.
Anaweza akawa ni mdogo kabisa kwa wachungaji wote,
He can be a minor pastor among all the pastors.
na anaweza akawa mweusi kuliko wachungaji wote.
And he could be darker than all the other pastors.
Mpaka unashangaa upako utapitia kwa mtu mweusi hivi.
And you're surprised, will all this power come through this black person?
Lakini yuko Kristo anataka aguse moyo wako.
But there is Christ who wants to touch your heart.
Ungesema amina kama unaelewa.
If you understand, you can say amen.
Nataka nizungumze na wewe juu ya jinsi ya kuchochea uingiliaji wa kimungu.
I want to talk to you about divine intervention.
Unaweza ukaachilia neema ya Mungu katika maisha yako,
You can release the power of God in your life, release the work of the Lord in your life
kuachilia utendaji wa Mungu kwenye maisha yako pale unapoelewa ni namna gani unatakiwa ufanye hivyo.
when you understand how to do it.
Kila Mkristo anatamani kupata ukuaji katika kila eneo.
Every Christian wishes to get growth in every area,
Anatamani kupata maendeleo kila eneo la maisha yake.
wishes to get development in all the areas of his life,
Anatamani kupata ustawi katika maisha yake.
and he wishes to prosper in his life.
Na Yesu Kristo amekuja kukufanya kuwa mtu wa aina hii.
And Jesus Christ has come to make you that kind of a person.
Wewe uliyekuwa sio taifa la Bwana, amekuja kukufanya taifa la Bwana ili ustawi katika eneo hili.
The one who was not a nation of the Lord, he has come to make you a nation of the Lord so that you can prosper in this area.
Nataka tujifunze kutoka katika kitabu cha Malaki nabii.
I want us to learn
Malaki ni kati ya manabii wa Agano la Kale waliohudumu katika kanisa la kwanza la Mungu.
in Malachi, he's one of the prophets of the Old Testament who served in the first church of the Lord.
Kumbuka kanisa la kwanza la Mungu alikuwa ni Israeli.
Remember, the first church of the Lord was Israel.
Israeli lilikuwa ni kanisa la Mungu.
That was the church of God.
Na Mungu alikusudia kufanya kazi katika maisha yao.
And God intended to work in their lives.
Katika dunia iliyokuwa imejaa miungu mingi sana.
In the world that had so many idols.
Watu wana miungu na mizimu ya kutisha huko.
People had so many idols that were scary.
Mungu alitaka awe mwenyezi kwa ajili ya Israeli.
God wanted to be the God for Israel.
Na Mungu akaanza kuwafundisha namna ya kuwa watu wa Mungu.
And God began to teach them how to be godly people.
Nataka uelewe sasa, shida kubwa ya Mkristo sio shetani, hapana.
I want you to understand now. The greatest problem of a Christian is not Satan, no.
Tatizo linalokuja kwenye maisha yetu,
The problem that comes into our lives,
mateso tunayoyaona kwenye maisha yetu, kushindwa tunakokuona kwenye maisha yetu, sababu ya kishetani ni ndogo sana.
the problems that we encounter in our lives, the way we become defeated in our lives, the satanic reason is very minor.
Utasema unajua pastor, shetani ana mapepo mengi.
You'll say, you know, Pastor, Satan has got so many devils, and you may give so many excuses.
Unaweza ukajitetea kama unavyojitetea. Sio kwamba shetani hayupo, lakini kwa Mkristo ana nafasi ndogo sana ya kufanya kazi, nafasi ndogo ya kukukwamisha, nafasi ndogo ya kukutesa.
But Satan is not there. But for a Christian, he has a very minor chance of working, a very minor chance of making you stuck, a very minor chance of troubling you.
Utaungana na mimi kuamini ule ujumbe aliyokuja nayo Yohana Mbatizaji
You will agree with me in believing the message that John the Baptist comes with.
baada ya kutangaza habari za wokovu kwa watu
After preaching the gospel to the people,
na watu wakakubali kuacha dhambi yao,
and the people agreed to leave their sins,
aliwaambia nataka twende muweke agano ya kwamba hamtatenda dhambi tena,
he told them, I want us to put a covenant that you're not going to sin again.
twende nikawabatize.
I want to go and worship you,
Weka agano ya kuwa sitatenda dhambi tena.
that you are not going to sin again.
Lakini akawaambia mimi nitawabatiza kwa maji haya, Lakini kuna ubatizo wa pili unakuja.
But he told them, I'll Baptize you with this water. But there is a biblical baptism that's coming.
Kuna ubatizo wa tatu unakuja.
There's a third baptism that's coming.
Mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu na mtabatizwa kwa moto.
You'll be baptized by the Holy Spirit and you'll be baptized by fire.
Hamtaishia huu wa maji.
You'll not end by the baptism of water.
Mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu na mtabatizwa kwa moto.
You'll be baptized by the Holy Spirit and you'll be baptized by fire.
Kama Mkristo unao ubatizo wa aina tatu.
As a Christian, you've got three types of baptism.
Umekubaliana na kuacha dhambi, umejazwa Roho Mtakatifu kama muhuri wa Kristo, na umekuwa moto kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
You've agreed to stop sinning. You've been filled by the Holy Spirit as a seal of Christ. And you're fire in the physical and the spiritual world.
Na kama unavyofahamu, hakuna mtu anayestahimili kugusa moto kirahisi.
And as you know, there's nobody who can touch fire easily.
Katika maisha yetu nataka uelewe leo, kama Mkristo sio rahisi mchawi kukugusa.
In our lives, I want you to understand today, as a Christian, it's not easy for a witchcraft to touch you.
Wakitaka kukuroga
If they want to get hold of you, they don't come, it doesn't come one.
haji mmoja tena, yanakuja majeshi, kwa sababu wewe unatisha,
They come in an army. Because you are scary to them.
wewe ni moto, wewe unatisha.
You are fire. You are scary.
Unajua ungejua hili ungelitafuta nini shida iko wapi.
If you knew this, you will seek where the problem is.
Kama wachawi wanapata shida kunitesa, kama uganga unapata shida kunitesa, kwa nini mimi ninateseka?
If all those witch doctors get problems, if those who are witching you get problems, why are you in trouble?
Katika uwepo wa Mungu, Israeli hawakushindwa hata siku moja.
In the presence of God, Israel were never defeated at one time.
Kumbuka wana wa Israeli walikuwa watumwa.
Remember, the Israelites were slaves.
Unaofahamu watumwa?
Do you know slaves?
Watu wasio na maisha.
People who don't have life.
Na sio kama wamekuwa watumwa miaka miwili iliyopita, miaka zaidi ya 430.
And they were not just slaves for 2 years, more than 430 years.
Ina maana kwenye DNA zao kunaongea utumwa.
It means that in their DNA, everything was slavery.
Lakini wanaambiwa mnaenda kuwa taifa.
But they were being told they are going to be a nation.
Wanaenda wanakutana jeshi linaitwa Amaleki.
They go and meet the Amalekites.
Amaleki ni moja kati ya jeshi la kutisha katika dunia wakati ule.
This was one of the scary armies in the world.
Musa anamwambia Joshua, chukua watu tu wachache, mimi naenda kwenye mlima wa Bwana.
And Moses tells Joshua, just take a few people. I'm going to the mountain of the Lord.
Lakini baadaye kidogo wanapomwacha Mungu, wanaanza kuona mateso yanakuja juu yao,
But later on, when they leave God, they become to see troubles coming into their lives.
na wakaanza kufundishwa, tengenezeni maisha yenu,
And they began to be taught, repair your lives.
Mungu anataka kushughulika na ninyi.
Amend your life because God wants to deal with you.
Manabii wanawafundisha, acheni tabia hizi zitawatenganisha na Mungu, na Mungu akiondoka juu yenu ninyi sio chochote kabisa.
The prophets teach them, stop this kind of character because they are going to keep you away from the Lord. And when God leaves you, you are nothing.
Hivi uliwahi kuingia mahali ukasema kwa kweli Mungu ukiniacha tu kidogo naisha?
Have you ever been to a place and you say, God, if you just move away from me for a small lesson,
Wakati nimeenda kwenye umisheni kufanya huduma,
when I went to do the missionary work,
kule kuna wamishenali wa dini ya hivi.
we have missionaries.
Tunaifahamu eh? Wakikutana mtu ni mtumishi wa Mungu, wanataka kumdhalilisha katikati ya watu.
When they meet a servant of God, they want to make sure that they demean you.
Wakikutana mimi katikati ya watu wananiuliza, tuambie Yesu ni Mungu.
When they meet you in a crowd of people, they ask you, is Jesus God?
Na mimi najua hapa nataka kuletewa nzengwe hapa.
And I know that these people just want to make me, to shame me up.
Nami nawauliza, Yesu alikufa au yuko hai?
And I ask them, did Jesus die or is he alive?
Wanasema kwa kweli yuko hai, yuko mbinguni.
And they say he is alive and he's in heaven.
Nikawaambia tukifika mbinguni tutamuuliza.
And I tell them, when we get to heaven, we'll ask him.
Msinipige mawe kwenye nchi ya ugeni bwana.
Do not throw stones on me in a foreign land.
Mara ya tatu nikawaambia kesho ni Ijumaa, kwenye ibada yenu niiteni niwaonyeshe Yesu ni Mungu au sio mwenyewe.
The third time I told them, tomorrow is Friday. In your service, call me so that I can show you if Jesus is God or not.
Kwa kweli hawakukubali.
They didn't agree.
Lakini jaribu kufikiria wangekubali.
But just try to imagine what would happen if they agreed.
Unafikiri usiku huo ningeomba maombi gani ya uwepo wa Mungu kuwa nami?
What do you think, what kind of prayer do you think I would have prayed?
Kwa hiyo wana wa Israeli wanaonywa, wanaambiwa, kumbukeni ninyi mlikuwa watumwa, hamna kitu.
So the Israelites, they are being warned and told that you were slaves and you have nothing.
Hakuna mwenye uwezo wa kupiga jeshi la yeyote.
No one has the power to attack any army.
Ninyi ni watu dhaifu.
You are weak people.
Nguvu zenu zatokana na Bwana.
Your power comes from the Lord.
Kwa manabii wakawa wanawaonya, wanawaonya.
So the prophets were warning them. They were warning them.
Na katika mtiririko wa uandishi wa Biblia
And in the scriptures,
tunaona Malaki akitabiri kama nabii wa mwisho.
we see Malachi prophesying like a prophet.
Na ujumbe wa Malaki ulikuwa ni mgumu sana.
And his message was very difficult
Maana unabii wa Malaki ulikuwa unazungumza juu ya wakati wa hatari na mzuri unaokuja mbele ya Israeli.
because his prophetic message was saying about the troubling time that was coming before the Israelites.
Anawaambia ni sikia Israeli, mmekuwa utumwani.
And he was telling them, hear Israel, you've been in slavery.
Siku chache zilizoisha Mungu mlitubutubu, Mungu akawarudisha.
A few days you repented and God brought you back.
Mnaanza kusumbua tena,
And now you are beginning to become a trouble.
mtakiona cha moto.
Now you're going to be from the first and second chapters,
Kwa kuanzia sura ya kwanza ya pili, Malaki anawaambia madhara ya kutokuwa na Mungu kwenye maisha yao.
Malachi is talking them the problems of not having God in their lives.
Anawatangazia, anawaambia Mungu anaenda kuondoka kwenu.
And he's announcing to them, telling them that God is going to leave you.
Na kwa kuwa hawakuelewa ujumbe wa Malaki, unaona miaka ya ukimya wa Mungu kwa taifa la Israeli,
And because they did not understand his message, there was a number of years that God was silent in the life of Israelites, more than 400 years.
zaidi ya miaka 400. Mungu alijitenga na Israeli, akataka wajipiganie wenyewe waone kama wataweza.
God kept away from Israelites and he let them fight for themselves.
Wengine wakajaribu matendo yao na tabia zao waone kama watamuona tena Mungu kwenye maisha yao, lakini tayari Mungu alikuwa amenyamaza kimya.
Some of them tried their own actions and their own characters to see if they could see God in their lives again. But God was already silent.
Wakatokea watu wakina Joshua bin Sira,
And they became Joshua bin Sira.
wakajitahidi sana, lakini neema ya Mungu haikushuka kwa sababu Mungu hakuwa kati yao.
And they say, tried. But the grace of God did not come because God was not in their midst.
Na ndio maana vile vitabu vya Apokrifa
And that's why the books of the Apocrypha,
ambavyo vimeandikwa kipindi ambacho Mungu ameiacha Israeli,
the ones that were written at the time God had left Israel,
wa Pentekoste tumekubaliana hivi havina sauti ya Mungu, kwa sababu ni watu waliokuwa wanajitahidi kumfanania Mungu,
the Pentecostals, we've agreed, they don't have the voice of God. Because there were people trying to resemble God.
lakini Mungu hakuwa ndani yao.
But God was not in them.
Kwa hiyo walipitia miaka 400 na
So they went through more than 400 years
za kutafuta uso wa Bwana hauonekani.
of seeking the face of the Lord without finding it.
Na katika sura ya 3 Malaki anaona miaka zaidi ya 400 ijayo,
And in the third chapter, he sees the 400 years that are to come,
wakati Mungu atakapokuwa amelirudia taifa lake, ya kwamba ijapokuwa ataondoka, lakini kuna nafasi ya kurudi.
when God will now come back to his nation. That although he's going to go away, but there's a chance of his coming back.
Ni kama Malaki anatutonya hivi, kutonya ni Kiswahili, anatushtua kidogo,
It's like Malachi is trying to tell us
anatuambia akirudi
that when he comes back,
jitahidi msizingue tena.
try not to get into trouble again.
Hello?
Hello.
Naongea na mtu.
Am I speaking to somebody?
Sasa kuanzia sura ya 3 mstari wa kwanza,
From chapter 3 and verse 1.
nataka utoe ule mtazamo wa hiki kinachozungumzwa ni Agano la Kale.
I want you to get rid of that, this what that is being spoken from the Old Testament.
Huu ni muktadha wa Agano Jipya.
Now this is about the New Testament.
Anasema hivi, angalieni na mtuma mjumbe wangu atakayeiandaa njia mbele yangu.
And he says, behold, I send my messenger who will prepare way before me.
Nadhani kwa wasomaji wa Biblia tunamuona Yohana mara moja, si ndio eh?
And for those who read the scripture, you see John at once.
Anaendelea nasema, ndipo ghafla Bwana mnayemtafuta atakuja hekaluni mwake.
And he continues to say, and the Lord whom you seek will suddenly come to his temple,
Na anasema mjumbe wa Agano Jipya,
even the messenger of the covenant.
yule ambaye mmemwonea shauku anakuja,
In him whom you delight, he is coming,
asema Bwana mwenye nguvu.
says the Lord of hosts.
Tunaweza tusione hiki kitu hiki, tunaweza tusione sahihi, lakini jaribu kuangalia wale watu wanaoenda kutoa sadaka, wanaoenda kuomba, wanaofunga, wanaomtafuta Mungu miaka 400 Mungu hayuko, alafu wanaambiwa anakuja tena.
You might not see this. You may not see correctly.
Nini shauku walionayo katika eneo hili?
But just try to take a picture of those people who are praying and seeking the Lord for more than 400 years, and then they're being told the Lord is coming.
Na Malaki prophet anaendelea kuzungumza kitu cha ajabu.
And he continues to say something that's very funny.
Anasema ni kweli anakuja, lakini ni nani atakayeweza kustahimili siku ya kuja kwake?
And he says, it's true he's coming. But who can stand when he appears?
Ni nani atakayeweza kusimama pale atakapotokea?
Who is able to stand in the place where he's going to come from?
Kwa kuwa atakuwa kama moto wa mfua fedha au kama sabuni ya afuaye nguo.
For he is like a refiner's fire and like a laundrer's soap.
Ataketi kama mfuaji na asafishaye fedha.
He will sit as a refiner and a purifier of silver.
Atawatakasa Walawi, naye atawasafisha kama fedha.
He will purify the sons of the Levi, and he will purge them as gold,
Kisha Bwana atakuwa na watu watakaomtolea sadaka katika haki.
that they may offer the Lord an offering of righteousness.
Nazo sadaka za Yuda na Jerusalem zitakubalika tena kwa Bwana,
Then the offering of Judah and Jerusalem will be pleasant to the Lord, as in the days of,
kama katika siku zilizopita, kama katika miaka ya zamani.
as in the former years.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaendelea kuona kile Malaki anachozungumza
We continue to see what Malachi is saying
juu ya nafasi ya uwepo wa Kristo katika maisha yetu kama mjumbe wa Agano Jipya,
about the chance of having Jesus in our life as a messenger of the Lord.
ya kwamba anakuja tena kutusaidia, kutuokoa na kutuponya.
That he is coming once again to help us, to save us, and to heal us.
Ni kweli tumepoteza nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu, na kweli Mungu aliondoka kwenye maisha yetu.
It's true that we've lost the chance of God in our life, and God has moved away from our life.
Tunapewa tahadhari ya kujiandaa kupokea tena neema mara ya pili.
We are being warned of getting prepared to receive the grace a second time.
Anaendelea katika mstari wa 5, basi nitakuja karibu nanyi ili kuhukumu,
He continues in verse 5, and I will come near you for judgment.
nami nitakuwa mwepesi kuwashuhudia dhidi ya wachawi, wazinzi, waapao uongo, wanaovunja vibarua malipo yao, wanaowaonea wajane wa yatima, nao wanaowanyima wageni haki, lakini hawaniogopi mimi, asema Bwana Mungu mwenye nguvu.
And I will come near you for judgment, and I will be a swift witness against sorcerers, adulterers, against perjurers, against those who exploit wage earners and widows and orphans, and against all those who turn away an alien, because they do not fear me, says the Lord of hosts.
Angalia hiki anachozungumza.
See what he's saying.
Kama haupo kwenye haya mazingira,
If you're not in this kind of environment,
hauwezi kuelewa hiki Biblia inachozungumza.
you'll not understand what the Bible is saying.
Watu walikuwa wanaonewa,
People were being looked upon.
watu walikuwa wanateseka, watu walikuwa wanapitia changamoto, na Mungu hashuki.
People were in trouble. People were going through challenges, and God was not coming down.
Wanalia, wanasema, angalia ninachukuliwa shamba langu,
They were saying, look, my land is being taken away.
angalia ninaonewa, angalia ninachokifanyiwa.
See, these people is looking down upon me. Look at what they're doing unto me.
Lakini Mungu amenyamaza kimya.
But God was just quiet.
Sijui kama uliwahi kuomba na Mungu asifanye kazi.
I don't know if you ever prayed and God never acted.
Unaweza ukasema mbele za watu haijawahi kutokea.
And you might say it has never happened.
Lakini mimi kama mchungaji nataka nikwambie kuna wakati wa Mungu kunyamaza.
But as a pastor, I can tell you there's a time that the Lord keeps quiet.
Kuna wakati Mungu hafanyi kazi.
There's a time God does not work.
Kuna wakati Mungu haendelei ulikokuwa unaendelea.
And there's a time God does not move on from where you are.
Ni kwa sababu umetoka kwenye njia yake.
It's because you've derailed from his way. Come.
Malaki anazungumza na sisi, yule anayekuja kwetu anakuja kufanya nini?
Malachi speaks with us. The one who comes unto us, what is he coming to do?
Anakuja kurejesha utendaji wake.
He's coming to bring back his.
Anasema katika mstari wa 6, mimi Bwana
He says in verse 6, for I'm the Lord, I do not change.
sibadiliki. Kwa hiyo ninyi,
Therefore,
uzao wa Yakobo, hamjaangamizwa.
all sons of Jacob, you are not consumed.
Angalia mstari wa 7 anachozungumza.
Look at what he says in verse 7.
Anaanza kutupa tabia ambazo zimetutenganisha na Mungu.
He gives us the character that have set us away from the Lord.
Tangu wakati wa baba zenu mmegeuka mbali na amri zangu, ninyi hamkuzishika.
From the days of your fathers, you have gone away from my ordinances, and you've not kept them.
Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana mwenye nguvu.
Return unto me, and I will return to you, says the Lord of hosts.
Nashangaa sana kwa nini katika kitabu cha Malaki anajitambulisha kama Bwana mwenye nguvu.
I'm surprised that in this book, he says himself as the Lord of hosts.
Anajaribu kutupa ufahamu kwamba hakuna kinachomshinda kabisa.
He gives us the knowledge that there's nothing impossible unto him.
Na anaendelea kutufundisha, anasema, lakini mnauliza tutarudi kwa namna gani?
And he continues to teach us by saying, and he says, in what way shall we return?
Lakini Mungu anasema mlijiona mko sawa,
But God says, you felt that you were at ease.
kwa kweli hamkuwa sawa.
You were not at ease.
Unajua kuna wakati tunasema Mungu, mbona umeniacha?
There's a time that you say, God, you've left me.
Mungu kwa sababu ni baba tu aseme.
God, because he's just our father, he doesn't speak.
Hasemi tu, lakini angeweza kukwambia, angekwambia wewe ndio ulioniacha.
He doesn't speak because he's our father. But if he was given a chance to speak, he would say, you are the one who left me.
Ningelikuwa Mungu wako. Na anaanza sasa kutuambia tabia tunazotakiwa tuzijenge.
And he begins now to tell us the characters that we need to build up.
Anaanza kutufundisha.
And he wants to teach us.
Anasema, mwanangu uliniibia unajua.
And he tells me, my son, you robbed me.
Anasema, yani mimi yaani Mungu mwenyewe anashangaa, anasema, hivi mwanadamu anaweza kumuibia Mungu?
And he's astonished when he says, can a man rob God?
Mwanadamu anaweza kuniibia mimi?
Will a man rob God?
Hivi kumbuka wakati uko mdogo,
Remember when you were young,
ulikuwa ukiiba muhindi, mahindi yale, unaficha huko.
when you would steal a corn, you would hide it.
Unaficha.
You hide it in your chest.
Ulikuwa na tabia hiyo siku zote.
You had that character all the days of your life.
Unajua hapa kila mmoja alikuwa na tabia ya kuiba mboga na nini, zile tabia zetu zile. Sijui mimi nilikuwa na tabia gani, lakini unaikumbuka ya kwako.
When you were young, we had that character of stealing those minor small things.
Alafu umefika miaka imeenda, umezaa watoto,
And now the years have gone by, and now you have your children,
unakuta mtoto wako kaweka mkono hivi.
and you find your child also putting the hand where you used to put it.
Siku ya kwanza, siku ya pili, moyoni mwako unajua kaiba huyu.
The first day, the second day, and in your heart you feel he has stolen something.
Kwa sababu unamjua.
Because you know the child.
Kwa sababu unamfahamu.
Because you know her.
Na ndio maana wazazi walio wakali kwa watoto wao, kumbukeni tabia zenu.
And that's why the parents who are strict with their children, remember your character.
Alikuwa mbaba amesumbua mabinti wa watu, amewadanganya, nitakuwa akiona binti yake amesema alishadanganywa huyu tayari.
He was a man who was cheating ladies of other people. And so when he sees the lady the daughter standing somewhere, he feels the daughter has already been cheated.
Sasa sisi sio kama Mungu aliwahi kuwa na tabia zetu.
It's not that God never saw our character.
Anasema hata nywele zako najua idadi yake.
He says, I know the amount of hair on your head.
Lakini anashangaa,
But he's surprised.
unawezaje kuiba?
How can you steal?
Binti mmoja alikuwa anafanya kazi benki moja hivi.
One lady was working in a certain bank.
Anajua kuna kamera zimezunguka, lakini anaiba hela za wateja. Hivi si ni roho eh?
He knows there are cameras all around, but he would steal the money of the customers.
Ndicho Mungu anachotushangaa tunapomuibia.
That is how God is surprised when we rob him.
Anasema hivi mwanadamu anawezaje kuniibia?
And he asks, how will a man rob God?
Na Malaki anasema mkiambiwa mnaiba mnasema tumewezaje kuiba?
And Malachi says, when you're told you've stolen, you say, mm.
Anawaambia kuna zaka na dhabihu mmeiba.
And he says, you've stolen tithe and offerings.
Sikiliza.
Listen,
Ni moja kati ya mambo ambayo Mungu anajaribu kutuambia. Kuna tabia kwenye maisha yetu zimeuondoa uwepo wa Mungu katika maisha yetu.
this morning, that we have characters in our lives that have removed the presence of God in our lives.
Mungu anaweza kuingilia kati hiyo ndoa yako.
God can intervene in your marriage.
Mungu anaweza kuingilia kati hiyo biashara yako.
God can intervene in your business.
Nilikuwa namwombea mama mmoja.
I was praying for one lady.
Naomba kwa ajili ya mume wake, alikuwa na tabia mbaya.
I was praying for the husband who had a bad character.
Na alipokuwa anatoka kwenye maombi,
And when she was coming from prayer, when she would get home, she would be beaten more than yesterday.
akifika ndo anapigwa zaidi ya jana. Akananiambia, mchungaji, naamini lakini nikirudi kipigo kipo.
He was saying, Pastor, I believe, but when I go back, I'm still beaten.
Akaniambia nateseka mchungaji.
He told me, I'm in great trouble.
Ninahangaika mchungaji.
I'm really having troubles.
Wakati mmoja nikamwomba Mungu, kwa nini huyu binti anamtafuta Mungu lakini anaonewa?
At one time, I prayed to God, why is this lady seeking the Lord, but he's being oppressed?
Roho Mtakatifu akanifundisha, muulize anataka mahusiano na mimi au na mume wake.
The Holy Spirit told me, and he told, ask her, does he want a relationship with me or with the spouse?
Kwa sababu mimi ndiye niliyemfanya awe mke wa mtu,
Because I'm the one who made her to be the wife of that person.
na amemhitaji mume kuliko Mungu.
And now she needs the husband more than God.
Kwa hiyo mimi nimemwacha apambane.
So I've left her so that she can now continue.
Hakuna eneo ambalo tunaweza kuonewa.
There is nowhere where we can be oppressed.
Kuna maeneo hatujui kabisa Mungu kama anaweza kufanya kazi.
There are areas where we don't know if God can ever work.
Hata yale ambayo hatufikiri. Kuna mji mmoja unaitwa Katoro huko eneo fulani kule.
Even in areas where we cannot even think about, there's a place called Katoro.
Wale watu walikuwa na chuma ulete miaka ya 2009, 2008 ilikuwa inatisha kule.
They have something that they call chumaulete, stealing money.
Nikawa nashangaa nikienda dukani kununua kitu, nikirudi nyumbani ile pesa niliyolipa dukani naikuta mfukoni kwangu.
And I was astonished. When I go to the shop to buy something, when I go back home, The money that I paid in the shop, I find it in my pocket.
Naenda kule namuuliza, hivi nimekulipa? Ananiambia umenilipa.
And when I go and ask, did I pay you? He said, yes, you paid me.
Mimi nilikuwa sijui kama inawezekana Mungu hata kuzuia chuma ulete.
And I didn't understand if God could also hinder that to get on.
Nikamuuliza mtu mmoja wa eneo lile.
I asked somebody in that area.
Akaniambia sheria ya chuma ulete ilivyo,
And he told me one of the conditions of Chuma Ulete,
ukiwa na uchawi zaidi ya anayekuibia hela yako inarudi.
if you have a kind of witchcraft above the one who is stealing from you, your money comes back to you.
Moyoni sikumwambia kama sina uchawi,
I didn't tell the person if I don't have any kind of witchcraft, but in my heart I understood.
ila moyoni nilijua mimi ni mkuu kuliko wachawi wa Katoro.
I'm above all the witch doctors of Katoro.
Haijalishi ni wachawi wa kabila langu, ninawashinda.
It doesn't matter even if they come from my tribe, but I'm above them all.
Mungu alikuwa ananifundisha nayafanya hata yale ambayo mmeyaona ni ya kawaida tu.
God was teaching me, he does even things that you feel are just normal.
Angalia Malaki anachozungumza na wewe siku ya leo.
Look at what Malachi tells you today.
Atakaporudi kuna atakayeweza kustahimili kusimama mbele zake?
When he comes back, will anyone be able to stand before him?
Kuna watu tunasema hatuko chini ya sheria.
Some people say, I'm not under the law.
Hauko chini ya sheria, ndio maana unateseka.
You are not under the law, that's why you are in trouble.
Nini Biblia inasema tukisema hatuko chini ya sheria?
What does the Bible say when we say we are not under the law?
Agano la Kale walipokuwa wanatenda dhambi walikuwa wanaadhibiwa taifa zima.
In the Old Testament, when they sinned, the whole nation was being punished.
Kwa hiyo wakawekewa sheria za nchi.
So there were laws that were enacted for the country.
Kama unafikiri Tanzania, wewe huwa uone Tanzania kama wanakuacha, useme mimi nimesamehewa na Mungu, wanakufunga baba.
If you feel that I'm joking, try to kill and see what the nation of Tanzania will do.
Wanakupeleka huko jela.
They'll take you to prison.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa zile sheria za nchi
Now, the laws of the country
ndizo zimeondolewa kutufanya tusitende dhambi.
are the ones that have been taken away to make us not to sin.
Yaani sio kwamba kuna mgambo atapita kuona hujaenda kanisani akupeleke kwa mwenyekiti wa mtaa.
Not that somebody will come around looking if you're not going to church so that they can take you to the law holders.
Lakini utakuja kanisani kwa sababu ni kwa baba yako.
But you'll come to church because that is where your father is.
Hutoi zaka ili kwenye eneo wasije wakasema hatutakuzika,
You don't give tithe so that the people in our area say we are not going to bury you, we are not going to help you.
hatutakusaidia. Unatoa zaka kwa sababu unamhitaji Mungu wako.
You give tithe because you need your God.
Hakuna tena tunachokifanya kwa sababu kuna mtu anatusimamia.
There's nothing else that we can do because there's somebody who is no.
Hapana, tunafanya kwa sababu tunamhitaji Mungu.
We know because we do it because we need God.
Sasa watu wengi wanasema hata hiyo sheria ya Mungu hatuko chini yake.
Now, many people say we are not even under the law of God.
Tuko kama tunavyotaka.
We are the way we want.
Tunaweza kufanya tunachokitaka.
We can do whatever we feel like.
Nataka nikwambie siku ya leo, tukiwa hivi tutakuwa hatuko sahihi.
I want to tell you today, if we are that way, we are not right.
Maana tutapoteza sifa ya Mungu kwa kwenye maisha yetu.
Because we'll fail to have the...
Mungu anauhitaji moyo wako siku ya leo.
God needs your soul today.
Na sasa simama mbele za Bwana.
And now stand before the Lord.
Mwambie Bwana, ninatengeneza
Tell Lord, I want to amend all this.
njia yangu na wewe.
My way with you.
Ninakuomba siku ya leo unirejeshe kwenye nafasi ya kukutana na wewe.
I pray today to bring me back into the position of meeting you.
Niko tayari kugeuzwa na kuenenda sawasawa na sheria yako.
I'm ready to be turned back and to go according to your laws.
Simama juu na ukiri mbele za Bwana kwa dakika moja.
Just stand and speak to the Lord for a few minutes.
Simama juu na ukiri mbele za Bwana kwa dakika moja.
Speak with the Lord for a few minutes.
Wewe wafahamu hakuna linalomshinda Mungu.
You know, there is nothing impossible before God.
Lakini kuna mambo yameshindikana kwako ni kwa sababu Mungu hakuwepo kwenye maisha yako.
But there are things that are impossible unto you. It's because God was not in your life.
Ondoa sababu yoyote ya kutokumwamini Mungu.
Remove all reasons of not believing in God.
Weka sababu ya kuwa umemwacha Mungu, ndio maana amekuacha.
Put a reason of why you strayed from the Lord, and that's why he strayed from you.
Mwambie Mungu, ninatengeneza njia yangu na wewe leo.
Tell Lord, I'm making my way with you.
Ninatengeneza mahusiano yangu na wewe.
I'm making my relationship with you.
Niko tayari kuacha tabia za asili.
I'm ready to leave my old character.
Watu wawili wanaweza kuinua sauti yao na waombe.
You can lift your voice and speak.
Unaweza ukaomba.
You can pray.
Na usipoomba, sio kwamba Mungu ataona umeombea kimoyomoyo.
And if you don't pray, it's not God will see that you spoke silently.
Mwambie bila kuogopa aliye karibu na wewe.
Just tell him without fearing the one who is close to you.
Haya ni maombi yetu Bwana, ya kuwa tunahitaji Utendaji wako kwetu.
That is our prayer, Lord, That we need your action in us.
Maana twajua juu ya uweza wako kwetu.
Because we know your power and ability.
Na tunajua juu ya nguvu zako kwetu.
And we know your power.
Siku ya leo umesema nasi ya kuwa kuja kwako kunatupa neema na nafasi mpya.
Today, you've spoken to us that you are coming Give us the grace and a new chance.
Lakini tumeshindwa kusimama mbele zako.
But we've not able to stand before you.
Na ndio maana matendo yako makuu hayaonekani kwetu.
And that's why your great actions are not seen upon us.
Kwa rehema zako, E Bwana, tunajisalimisha kwako.
By your grace, Father, we commit ourselves unto you.
Tuko tayari kubadilishwa na wewe na kufanywa yule unayemtaka.
We are ready to be changed by you and to be made what you want us to be.
Tuko tayari kufuata njia zako pasipo kufosiwa na wanadamu.
We are ready to follow your ways without being forced by any human.
Tunatengeneza mahusiano yetu leo na kurudi katika njia yako, njia ya ushindi.
We want to amend our relationship of coming back into your path, your path of victory.
E Bwana, haya ni maombi yetu katika jina la Yesu.
Father, that is our prayer. In the name of Jesus.
Inua mikono yako juu.
Lift your hands up.
Mwambie Bwana asante kwa ajili ya wakati huu ambao umetembelea maisha yangu.
Say, Father, thank you for this time that you've touched my life.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
We thank you, Lord, because of this day.
Mungu pamoja nasi.
Father, you are with us.
Emmanuel.
Emmanuel.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Give all the glory to God.
Ni wakati sasa ambao unaachilia sadaka yako maalum ya kumtumikia Mungu. Jumapili ya leo katika mwezi huu wa kwanza, sawasawa na lile agizo ambalo Bwana alitupa ili tuweze kumtumikia, ili tuweze kuanza na Bwana katika maisha yetu. Unaweza kuchagua kufanya vema mbele za Bwana. Unaweza kuchagua kuweka imani yako kubwa mbele za Bwana. Biblia inasema upendo wetu kwa Mungu unadhihirishwa na sadaka. Biblia inasema tumjaribu Mungu kwa sadaka zetu. Unapoachilia sadaka yako siku ya leo, isiwe sadaka ya kawaida, iwe ni sadaka ambayo inaanzisha uhusiano wako na Mungu mwaka huu. Inua mikono yako. Kwa imani watoto wako wanakutolea sadaka Mungu mkuu. Ni sadaka ya utumishi. Wengine wanatoa mali zao kwa ajili yako mfalme. Wengine wanatoa mali zao kwa ajili ya kukutumikia wewe mfalme. Wanapanda kwenye udongo mzuri jioni ya leo. Wanapanda kwenye udongo mzuri katika mwanzo wao wa mwaka. Wanategemea na wanatumaini kutoka kwako kuna utoshelevu na ujazo wa kweli katika maisha yao. E Bwana, na haya ni maombi yangu, ahadi zako za upako wa Gosheni zikatimie kwa kila anayekuamini na kukutumikia katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu uaminifu wako utakuwa kwa watoto wako tangu mwanzo wa mwaka hata mwisho wa mwaka huu, nao utaonekana kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunakutumikia sawasawa na ulivyotuagiza, tunakutumikia sawasawa na tunavyokupenda, tunakutumikia sawasawa na ulivyotubariki. Bwana, tunatoa sadaka zetu za utumishi mbele yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Achilia sadaka yako kwenye akaunti ya benki kwa hapo ya CRDB au kwenye namba za simu zote zinaleta jina la Evodius Kamgisha William, na unaweza ukaandika message WhatsApp kupitia namba hizo zote ziko WhatsApp kueleza nini unaguswa na Mungu kumtumikia mwaka huu. Mungu yuko tayari kusikia kutoka kwako juu ya imani yako. Unaweza ukapanda, nilisema unaweza ukapanda kwa ajili ya viti au vyombo vya muziki. Kile utakachokipanda, nina uhakika mwaka wako utakuwa mwaka wa baraka, kwa sababu unaanza mwaka kwa kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Unaweka kipaumbele kwenye nyumba ya Mungu. Yeye anarejesha ushirika kati yake na wewe unapoendea mwaka huu. Pokea upako wa Gosheni kwa kile ulichokifanya mbele za Bwana katika jina la Yesu. Wewe umebarikiwa, wewe na watu wa nyumbani kwako. Endelea mbele, pokea ustawi, pokea maendeleo katika kile utakachokifanya mwaka 2026. Na iona nuru ya Kristo kwako unapoanza wiki hii. Wokovu wa Bwana utakuwa juu yako. Jumatatu yako imebarikiwa, Jumanne yako imebarikiwa, Jumatano Yako imebarikiwa, Alhamisi yako imebarikiwa, Ijumaa yako imebarikiwa, Jumamosi yako imebarikiwa, Jumapili yako imebarikiwa. Mwaka huu umebarikiwa kwa ajili yako, kastawi na kuongezeka kama ilivyokuwa wakati wa Bwana alipowapeleka wana wa Israeli kule nchini Misri. Katika mji wa Gosheni wao waliongezeka na kutajirika sana, na iwe kwako pia mwaka huu katika jina la Yesu. Upokee upako wa Gosheni.